Mimi niwapongeze sana kwanza waheshimiwa hawa madiwani wa halmashauri ya Malinyi. Madiwani, moja ya kazi yao ni kubuni vyanzo vya mapato na kuvisimamia. Chini ya mkurugenzi huyu Bwana Katimba, vimebuniwa vyanzo vya mapato, lakini katika usimamizi mwaka huu umepitisha, kwa sababu unafanya kazi miezi 6 unakusanya mapato ambayo mlijiwekea ya mwaka mzima. Sasa si kazi ndogo. Kumbe madiwani pamoja na wataalamu wametimiza wajibu wao wa kupanga na baadaye kusimamia na kuhakikisha hela yote inaingia kwenye mfuko wa halmashauri. Nikupongeze sana mkurugenzi. Sasa maana yake nini? Kwa kutimiza asilimia 82, maana tumefanya kazi ya ziada. Waheshimiwa madiwani na wageni mliokuwa hapa, utakumbuka mkuu wa wilaya mara ya mwisho tulivyokuwa pale mkoani, maanake mnakwenda wajumbe wa halmashauri ya Malinyi huku mnajivuna, kwa sababu akianza iwe kwenye chama iwe kwenye serikali, vitu hivi vyote vinafuatilia. Watu wa chama wanafuatia, je, halmashauri zao zinakusanya kiasi gani? Kwa sababu mfumo wote wa kihalmashauri kwanza kusanya, kwa sababu utakapokusanya ndipo utakapoweza kutoa huduma. Sasa halmashauri ya kwanza katika mkoa wa Morogoro ni Mlimba, lakini halmashauri ya pili ni Malinyi. Malinyi mna asilimia 82. Kwa nini msijipigie makofi? Madiwani, tulipanga kwenye bajeti ya mwaka huu tunaomaliza mwaka kwamba iwe bajeti ya kumaliza miradi ambayo ya maendeleo, ambayo majengo ambayo yalianza kutengenezwa na wananchi kwenye kata zetu. Kwa taarifa yenu, kila mradi ambao ulikuwa ni gofu, sasa hivi kuna mafundi wanapiga lipo, wengine wanaweka bandarini, wengine wanaweka umeme, katika kuhakikisha kwamba hela zote zinazohusu majengo hayo tumezipeleka. Lakini kwa miradi viporo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, ulikuwa unalalamika sana. Sasa hivi pita, nenda kaone ile miradi ulikuwa unalalamikiwa, uone jinsi inavyokimbia mbio mbio, asilimia 70, 80, mingine 90. Hata lile eneo lilikuwa kikwazo kwa halmashauri yetu, kituo cha afya Ngoheranga, mali ilikuwa kikwazo, kila mkienda hoja za mkaguzi ni kituo cha afya Ngoheranga, kituo cha afya Ngoheranga. Kituo cha afya Ngoheranga sasa hivi kimesimama, kina uongozi unaotambulika na kinakwenda mbio mbio, katika kuonyesha kwamba si mbio mbio katika ujenzi. Ujenzi umeshamalizika, lakini mbio mbio kihuduma. Tumeweka pale mpaka generator tumepewa ili tuwe na umeme wa uhakika kila wakati, sio mama anajifungua halafu umeme haupo tupoteze nini wagonjwa wetu kwa sababu tumekosa umeme. Ni historia. Lakini mara ya mwisho alipokuja Mshengerwa, watu wa Malinyi wakalalamika kwamba hawana mochwari, mbona mochwari zinakuwa Ngoheranga? Mwenyekiti wa halmashauri anasema kupanga ni kuchagua, na wao watapata. Kwa taarifa yenu, mochwari ya Malinyi imekwisha, sasa mitambo inawekwa.